Yamesemwa Novemba 23, 2021 jijini Dodoma na katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Nishati na Maji EWURA CCC Mhandisi Goodluck Mmari katika mafunzo kwa watendaji wa kata na mitaa kutoka wilaya ya Dodoma yenye lengo la kujua namna bora ya kutumia huduma ya nishati.
Sasa niseme kwamba wale ambao wanafanya shughuli ile ni watu ambao hawana, nadhani wengi ni watu wamevamia biashara ile pasipo kuwa na leseni. Hawana leseni, wako kama yule machinga ambaye anapita na soksi mkononi, hana leseni ya ile biashara, lakini anapita hapa na pale kwenda kuuza anachokiuza. Hana leseni ya ile biashara. Kwa hiyo wale nao wako hivyo hivyo. Lakini wale ambao wana leseni, moja ya masharti muhimu ni kuwa na mizani kusudi aweze kupima kile anachokiuza. Wewe jaribu kuimagine kwamba unakwenda sokoni, mtu anayeuza nyama pale anatizama tu anakukatia, anakuambia hii ni kilo moja pasipo kuipima. Kwa hiyo anaweza akakupunja, na mara nyingi atakupunja kuliko kukuongezea. Na haya pengine ambayo tunayaona sasa hivi ya wale wafanyabiashara hawa wanauza hapimi, watu wamekuwa wanalalamika kwenye hilo, lakini juhudi na uelimishaji utayaondoa haya. Tutafika mahali ambapo kila anayeuza, kila mtu ambaye anauza LPG, anauza mitungi ya gesi ile, atakuwa na mizani kusudi aweze kupima kile anachokiuza, kuhakikisha kwamba yule mtumiaji anapata kitu kinacholingana na thamani ya fedha anayoitoa.
Kwa upande wake, afisa msaidizi wa elimishaji na utawala wa EWURA CCC Dodoma, Amani Mbogo ametoa ushauri kwa wananchi kuacha tabia ya kutumia simu wakati wanapika kwa kutumia mtungi wa gesi, kwani inaweza kutokea madhara ya mlipuko. Huku katibu wa EWURA CCC Dodoma, Thabiti Manoti akizungumzia jinsi mwananchi anavyoweza kuwasilisha malalamiko asiporidhishwa na huduma za nishati na maji.
Pindi ambapo watu wanakuwa labda wanatumia gesi, ni vizuri wazime simu zao, yani au simu iweke mbali, kwa sababu ni hatari kutumia gesi wakati huo unaongea na simu kwa pamoja. Hii inaweza ikakuletea shida mwenyewe katika nyumba yako ambayo umeijenga kwa muda mrefu. Unaweza ukapata mwenyewe mlipuko labda wa moto na ukapata ulemavu ambao hukutarajia. Kwa hiyo tunashauri wakati unapika, epukana na simu kwa huo muda.
Ikiwa hautaridhishwa jinsi mtoa huduma alivyotatua malalamiko yako, unashauriwa kujaza fomu za malalamiko ambazo zimeambatanishwa na vielelezo muhimu ambavyo fomu hiyo itaenda EWURA.
Mjumbe wa EWURA CCC Dodoma Monica Mwazembe amesema jumla ya watendaji 62 wa mtaa wamepata mafunzo hayo, huku mwenyekiti wa EWURA CCC mkoa wa Dodoma Sara Ngereza akielezea namna nzuri ya matumizi ya maji majumbani.
Kata ni tumechukua kata ni kata zote za hapa mjini, lakini tulikusudia kupata watendaji kama 70, lakini tumepata watendaji kama 62 na wote wamepata elimu na wameelewa. Haki na wajibu nimeelimisha kuhusu watu wajue haki zao. Kwa mfano, mtu ameunguliwa nyumba yake, labda TANESCO amesababisha maji machafu yamepita au nguzo ya umeme imepita juu ya paa la mtu. Naelimisha kwamba mtu asikae nyumbani na mpaka asubirie madhara atakapotokea.
Lakini pia yale maji ambayo amekwisha yatumia anayamwaga, yaani hajafanya utaratibu wa kuyatumia yale maji kwa matumizi mengine.
Baadhi ya watendaji wa kata na mitaa jiji la Dodoma wamezungumzia jinsi walivyonufaika na mafunzo hayo.
Tumejifunza vitu vingi ambavyo tulikuwa hatujui, ambavyo itatusaidia hata kuwaelimisha wananchi wetu pale kunapokuwa kunatokea na matatizo, na pia tunapokuwa na mikutano, basi tutaweza kuwaelezea kwamba maji kukiwa na shida ya umeme wafanyeje.
Kutana na changamoto kwamba hapati huduma kwa wakati, lakini hajui aanzie wapi kupeleka malalamiko yake. Lakini